Ladies and gentlemen, karibuni kwenye Pepa Toku na mimi mchambuzi wa magazeti Frank Matthew. Uhali gani Tanita? Umeamkaje ama umeamshwaje? Hii ni Pepa Toku. Moja kwa moja tuanze na gazeti la Habari Leo. JWTZ yaita vijana kujiandikisha jeshini. Yeah. Kuna wale ambao wanasema mimi nataka kuwa mwanajeshi, nataka kuwa mjeda. Umekaa mtaani vya kutosha sasa, vigezo na masharti kuzingatiwa. Kuna wengine anataka aende tu jeshi ili baadaye aanze kuonea watu. Kirudi pigisha watu push up, lakini kumbe sio kwamba jeshi linaonea watu, ni sisi vile tu woga. Kuna mwingine ananiambia wewe kule jeshini kama tunaambia ujaze pipa la maji kwa kutumia kisoda au ujaze maji kwenye tenga adhabu yaani kwamba kabla ya kukupa adhabu wanakufanya ushibe kwanza. Zile sio adhabu, ile unafundishwa nidhamu na uzalendo. Kwa jitokezeni kwa wingi, jiandikishe kama una vigezo, kama umri umeenda kama mimi miaka 49, bye bye. Wanataka vijana. Habari ya pili, NMB kutoa milioni 500 kupandikiza figo uloto. Mnakumbuka uloto? Uloto ni nini? Uloto ni ule msosi uliopo katikati ya mifupa kule. Sasa NMB imetoa milioni 500 kupandikiza figo na uloto. Pengine figo yako uliuza ili ununue iPhone. Sasa ukinunua iPhone unabidi uuze sasa hiyo iPhone sasa ili ununue nini? Figo nyingine upandikizie. Sasa NMB unajua imetoa milioni 500. Hongereni sana NMB kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu katika jamii. Lakini habari kuu katika gazeti la Habari Leo, Dr. Mwinyi, Mheshimiwa Dr. Mwinyi asema mimi ni vitendo zaidi. Asema hataki masiara, asema urais ni mzigo. Sasa mheshimiwa, hamna haja kusema ni mzigo. Mimi naweza nikakuja huko na kusaidia kubeba hiyo mizigo hata miwili huku na huku. Ajivunia uchumi kukua asilimia 85 miaka 5. Hongera sana Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi. Safi sana. Kule kutembelea mautalii. Nataka niende Zanzibar na mimi kule kwenye mabichi kule ukajiopolee mzungu. Unashangaa mzungu kumbe na yeye alikuja ili ajiopolee mbongo. Unafanyaje sasa hapo? Safi sana. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tuangazie gazeti la Nipashe. Nipashe linasemaje? Mbunge Msukuma anasema serikali ijifunze kwa makosa iliyofanya. Serikali ijifunze kwa makosa, na wangechagua mamonita au walimu wa darasa wa serikali, wao wanasahisha mitihani ya serikali ambayo imepewa, mitihani ya barabara, mitihani ya miradi, mitihani ya nini. Unasahisha mitihani ile sasa ili hayo makosa yajulikane. Je, serikali imepata asilimia ngapi? Sasa mitihani mingine si ndio ilisahihishwa na CAG? Kuna hela zimedadiliwa huko nini? Ile ndio moja ya mitihani na CAG ndio mwalimu mkuu. Na wengine sasa wanajitokeza, sasa makosa yalifanyika nini pale? Tunajifunza kutokana na makosa. Kumekucha Chadema baada ya kufutwa kwa marufuku iliyodumu siku 310, kamati kuu ngazi zote kukutana kutafakari maisha mapya. Chadema watu wa Magwanda wamerudi mzigoni sasa. Mimi nipo huku chama kikuu, mimi nipo upinzani, mimi sipele. Sasa imefunguliwa siasa, demokrasia. Lakini habari ya tatu inasema mbolea yaadimika, bei haishikiki sokoni. Kule vijijini sisi ulikuwa unakula makande ya kutosha ili kupata mbolea, unashiba afu unaenda kushusha mzigo shambani. Unashangaa tu shamba, mbona hili shamba limeota mapera? Mara shwa shamba limeota maembe, kumbe ulikuwa umeenda kushusha mzigo wa koko, koko la maembe. Kwa hiyo serikali ingechukua watu wale vya kushiba alafu kwenye mashamba. Mnaonaje hilo wazo? Ndio mnipe 10%. Lakini habari ya masikitiko katika gazeti ya Nipashe, watoto 330 waambukizwa VVU Pakistani kupitia sindano. Oh my God, Mungu arehemu, Mungu arehemu kwa kweli, kwa kweli. Sio makosa yao. Unajua huku wengine wanasema ni makosa yao, lakini sio makosa yao. Mungu arehemu, Mungu aisaidie na hii jamii. Sasa watoto 330 wana VVU wakiwa wadogo, wanaenda wapi? Lakini tunajua siku hizi kuna dawa kinga pamoja na mambo mengineyo ya kuwasaidia kurefusha maisha yao, na tunawatakia maisha mema. Lakini kuna mtu ambaye hajajifunza hii habari nyingine, ushuhuda wa porini. Mara tatu kakoswa kumalizwa na simba na tembo akitetea utalii.
Sasa ile simba anataka tu amvamie mtalii. Huyu ni ushuhuda wa porini katika ukurasa wa 11 na 12 gazeti la Nipashe. Mwongoza utalii akisema amekosokoswa na simba na tembo mara tatu. Akitaka kuongoza utalii. Unajua kuna muda huyu watalii, kuna muda mwingine chui anapanda juu ya gari. Sasa mimi cha kufia ni nini? Yaani chui apanda ndani ya gari nianze kumwangalia. Si bora niondoke. Naambia hang'ati we subutu we mi nianze kushika. Kuna wale wengine wanaendaga kule kulisha simba siku kulisha simba, kulisha twiga, bora twiga. Simba. Hilo ni gazeti la Nipashe. Jipatie gazeti lako la Nipashe kujisomea habari kem kem zilizopatikana katika gazeti la Nipashe. Tugeukie gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linasemaje? Kigwangalla alivyozuiliwa kujiuzulu ubunge kisa. Sasa Kigwangalla amerudi. Kwanza jana napata habari zake. Oh, nimekaa na upweke wa uongozi, maana sasa nahitaji mavyeo, sijui nini na nini na nini. Lakini leo ameeleza vile alivyozuiwa kujiuzulu. Ah, mimi siutaki ubunge, mimi siutaki ubunge. Nikamwambia, ah, wewe tulia. No, sasa anahadithia. Mimi sitaki kwanza tunalipwa hela nyingi. Kwa nini hivyo kweli? Hilo ni gazeti la Mwananchi. Lakini habari kuu inasema hao wamerudi, wamerudi. Unaona mheshimiwa wamerudi, mheshimiwa akiongozwa na Mkuria, Mheshimiwa Heche, Heche mra fita ni fita tu, ni wamerudi. Hongereni sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kurudi mzigoni. Hongereni pia vyombo vya husika ambavyo vimehakikisha kwamba chama pinzani pia nacho kinarudi kuendeleza demokrasia ya vyama vingi hapa nchini. Serikali yafafanua hoja wabunge mafuta kimya. Bei ya mafuta kupaa kwa bei ya mafuta duniani kuliwaibua wabunge wakitaka serikali kuangalia njia za kupunguza makali kwa wananchi wake. Lakini pia wabunge walalamikia ubovu wa barabara hasa za vijijini kutaka serikali kuweka mkazo ujenzi wake. Vinaenda kwa pamoja hivi. Barabara zikiwa mbovu, mafuta unatumia mengi, sehemu ambayo unatakiwa utumie dakika ngapi unatumia dakika kibao. Mamilioni ya madakika unafanyaje sasa? Lakini kwenye habari ya issue ya mafuta ni serikali tunaishauri tu kushusha ruzuku na tozo kule ili bei ya mafuta iweze kupungua. Hilo ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi. Sasa tugeukie gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru linasemaje? Mabalozi wadokezwa mbinu za maendeleo. Waheshimiwa mabalozi, hongereni sana kudokeza mbinu za maendeleo, lakini pia maendeleo mengine mtuleteage hao wengine wenzetu wa nje huko tuweze kufanya pingu za maisha. Tunakuwa tumeoa kule, wameoa, tunabadilishana hizo, lakini pia ili iwe rahisi kwenda nje huko kufanya mambo ya maendeleo pamoja na kuongeza watoto ambao ni machotara, daddy daddy daddy. Hizo nazo zinakuwa zinarahisisha kupunguza hela ya tuition kwa sababu kuna chembe chembe za Kiingereza zinakuwa ndani ya hao watoto. Lakini habari nyingine katika gazeti la Uhuru, Dr. Samia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amlilia askofu jimbo la Kondoa na Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi, amen. Habari nyingine nasema kigogo cha umma ipa tano tume ya Jaji Chande, lakini Dr. Mwinyi ahitaji amani tunu kimataifa. Jipatie gazeti lako la Uhuru uweze kujisomea habari kemkem katika magazeti hayo. Moja kwa moja tuende katika habari za michezo na burudani. Katika habari za michezo na burudani tuna gazeti la Mwananchi, Simba striker mpya mezani. Jana mtu amechezea kichapo, ilikuwa ni Simba pamoja na Fountain Gate, na Simba kaibuka na ushindi wa goli 3-0. Lakini habari nyingine nasema siku 70 KMC pointi moja, pointi hiyo moja ndani ya siku 70, pointi moja tu. Lakini katika habari za kimataifa, Real Madrid, hala Madrid out of Champions League, Arsenali wakisonga mbele pamoja na Bayern Munich. Unaitwa Bayern Munich, Bayern Munich, hivyo hivyo Bayern Munich hivyo hivyo. Tafanyaje sasa? Raha tupu Msimbazi, ni baada ya kupiga mtu tatu. Mbeya, Yanga Mbeya City, kazi ipo. Kazi ipo. Jana Chama naye akapiga mambo ya kuwa man of the match.
Ya kuona magazeti haya tu tunasherekea episode ya 50 ambazo tulikuwa nazo tangu tumeanza na mpaka sasa episode ya 51, na mpaka tunakamilisha episode 100 yatakuwa yamejaa hapa kote. Na hii ni Pepa Talk, tunakushukuru wewe ambao unazidi kutufuatilia, na tafadhali usisahau tarehe 8 mwezi wa 5 Mlimani City inaenda kurindima na rindimo za miondoko ya Sebene Rumba ikiongozwa naye Christian Bella. Asante Tanzania. Nunua tiketi yako kupitia Nilipe app mapema sana, maana nafasi ni chache. Kwa hiyo wai nafasi yako kwa ajili ya Asante Tanzania 2026. Nyuma ya kamera yupo Mask. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, kucomment. Hii ni Pepa Toku.
Kawaida heri ukisi jambo ulichunguze upate uhakika.